Leo boli limetembea, umeona kama nilivyoona mimi au?
Ase, kwanza niwapongeze kwa sababu leo ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki, friendly mechi. Friendly mechi ilikuwa ni nzuri. Whatever ingekuwa.
Whatever.
Whatever kivyo vyote ambavyo ingekuwa. Simba angeshinda nafasi ya tatu ni vile vile. Mtibwa hata angeshinda, angesale, angefungwa, nafasi ya kushuka daraja ipo vile vile. Kwa nasema hivi, mchezo wa leo wa kirafiki ulikuwa ni mzuri, ni wa kirafiki. Narudia tena, mchezo wa leo ni wa kirafiki kwa sababu hakuna chochote anachogombania, si ndivyo? Simba zaidi zaidi anagombania nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Umeshanielewa? Nafasi ya pili automatically Azam FC amekaa pale. Umeshanielewa? Na hiyo nafasi ya tatu wakae kwa kutulia. Nimeshawaambia Coastal Union as the best team in East Africa na Tanzania kwa ujumla. Coastal Union anaenda kushika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne hawa leo waliokuwa wanacheza mechi ya kirafiki wanaenda kukamata nafasi ya nne. Kwa hiyo nataka niwaambie hii mechi ya kirafiki ilikuwa nzuri. Mechi ya kirafiki ilipendeza. Mechi ya kirafiki ilikuwa imefana. Leo hapa kina Chasambi amecheza vizuri. Congratulations. Joseph Mgunda anasema kibonge mwepesi, ameweka wachezaji wazuri, timu imeperform vizuri, alhamdulillah. Japokuwa tunasema wamemsukuma mlevi, si ndivyo? Wamemsukuma nani? Mlevi. Na mimi nasema hivi, saizi kila mtu anazungumza Mgunda ni mzuri, lakini sasa msije mkaanza kulaumiana pale kwa Lupaso. Tarehe 9 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 ni Simba dhidi ya Azam FC. Mechi rasmi, Azam FC anaenda kushika nafasi ya pili automatically. Niambie Kefa Chengula.
Google, Mgunda anaamini vijana. Tunaona mechi iliyopita walicheza baadhi, lakini leo pia vijana wameonyesha kazi kubwa na wamempa matokeo mazuri ambayo alikuwa anataka. Tofauti ya Benchikha pamoja na Mgunda ni hipi hasa kikosi cha Simba?
Narudia tena. Waswahili wanasema mwanamke ni mbaya ukiwa naye, si ndivyo? Akishaondoka ndio utajua umuhimu wake. Leo wamempa Mgunda hapa hii mechi, wamemsukuma mlevi, kila mtu anasifu uzuri wa nani? Wa Mgunda. Nawaambia hivi, Benchikha, Robertinho, umeshanielewa? Huwezi kumfananisha Benchikha na Robertinho kwa sababu Mgunda alikuwepo Simba Sport Club, Selemani Matola alikuwepo Simba Sport Club, si ndivyo? Na walimfukuza na walimkataa. Leo wamemrudisha, wamemsukuma mlevi, ameshinda 2-0 dhidi ya timu ambayo inaenda kushuka daraja. Kila mtu anashangilia, kila mtu anapiga makofi. Na mimi nawapigia makofi kwamba Simba Sport Club mmefanya vizuri, lakini nataka niwaambie kiama chenu nafasi ya tatu ni rasmi. Mkichelewa nafasi ya nne inawahusu, kwa sababu sisi Yanga Africa Sport Club tunasema hivi, Yanga kwa sasa ni bingwa rasmi, na watangazia kwenye hizi maiki, Yanga ni bingwa wa ligi. Nasema hivi, anayebisha, nasema hivi, I'm repeat again, anayebisha kwamba Yanga sio bingwa apeleke timu Lupaso. Anayebisha kwamba Yanga sio bingwa alete timu hapa Azam Complex tuje tumuonyeshe kiama. Unayesema nani atakayetamba, muite mwana Simba yote, muite mwana Azam yote, timu zote zilizobakia 15 walete hapa wabishane na mimi. Kwa sababu gani? Huyo ambaye anataka kuleta mdomo mdomo leo ameshinda mechi ya Mlevi, amemsukuma Mlevi kwenye mtaro. Tumempiga hizi ngapi?
Lakini wewe hujaona mabadiliko yoyote?
Nisikilize. Sija mabadiliko, nasema hivi kwa sababu wachezaji ni wale wale, performance ni ile ile. Mimi yani nilichokiona kilichobadilika ni kumuona nani super Juma Mgunda kuwepo kwenye nini, kwenye benchi la ufundi, lakini performance ni ile ile, wachezaji ni wale wale, ubovu ni ule ule, wazee ni wale wale. Bahati nzuri leo angalau kidogo Mgunda amewasogeza hawa vijana wa kina Chasambi kina nani, wamecheza vizuri kwa uwezo wao, lakini mimi nasema hivi, wajitahidi msimu ujao wasajili vizuri, wafanye usajili mzuri, waache propaganda. Maisha ya propaganda yameshapitwa wakati. Super GSM anaweka pesa uwanjani. Na saizi nataka niwape hii exclusive. Kuna mchezaji ni Rastaman, tunamsajili.
Dennis.
Usifungue dadangu, yani hapa usimwage mchele kwenye kuku wengi, utaharibu.
Sasa wewe mwenyewe kujua kodi.
Nasema hivi, wanasema thamani yake ni milioni 500. Umeshanielewa? Thamani yake ni milioni 500. Nataka niwaambie hivi, na wanasimba wote wamekataa, wamesema Kibu Denis hana hiyo thamani. Nataka niwaambie Kibu Denis ana thamani ya bilioni 1. I'm repeat again. Yule ni mchezaji haswa. Kinachomkosi Kibu Denis anakutana na makocha wabovu. Na mimi nataka nimwambie hivi kwa mara ya kwanza, kwa sababu bilioni 500 wanasema hivi, milioni 500 wanaweweseka. Wanasema wao wana bosi namba 1 Afrika, si ndivyo? Sasa bosi namba 1 Afrika milioni 500 mnashindwaje? Na mimi nasema hivi, hapa natoa milioni 300. Natoa ngapi? Milioni 300 mfukoni.
Wewe au?
Mimi Kefa Chengula natoa milioni 300, milioni 200 anamalizia nani? Anamalizia super engineer Subiri dada yangu hapa na, kuna leseni hapa za ATM za CRDB na NMB huko, nitakupa za mabenki.
Hiyo ndio milioni 300.
Mimi nasema hivi milioni 300, milioni 300 natoa mimi.
Kwa hiyo hiyo ni kama
Milioni 200 anatoa Super GSM, milioni 500 Kibu Denis anaenda Jangwani. Tuache propaganda, sisi tunaweka pesa. Yanga tuna pesa.
lakini Google alivyokuwa Simba aliwakanda, mkasema kwamba yeye ni mchezaji wa kuwafunga Yanga tu. Aliwafunga, hiyo ndio sababu ya nyinyi kumchukua huyo Kibu Denis.
Narudia, Kibu Denis Hakuna winga machachari mwenye spidi nzuri. Nasema hivi, hakuna winga machachari mwenye spidi kali, mwenye uwezo mkubwa, mwenye performance kubwa anaweza kuscore kama Kibu Denis katika hii Tanzania. Nawaambia clear. Kwa sababu gani? Kibu Denis ukimwangalia as the way physical appearance yake, misuli, kifua, ukimwangalia ni mchezaji mzuri, isipokuwa ni kwa bahati mbaya amekutana na makocha wenye uwezo mdogo. Na mimi nasema hivi, anaenda kukutana na somebody Miguel Gamondi, kocha la dunia, kocha la dunia. Yani yule kocha ni kwa bahati mbaya amepata timu Afrika, lakini yule kocha itabidi awe Ulaya. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, anaenda kukutana na kocha mwenye uwezo. Kwa hiyo nataka nimalizie kwa kusema hivi, Kibu Denis tutakuwa naye msimu ujao. Naitwa Kefa Chengula from Market ya Fulani, mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Saruti bingwa mara.